Mgombea mwenza wa urais kwa tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua ameendeleza kampeni za muungano huo katika kaunti ya Nakuru. Karua akisisitiza umuhimu wa amani wakati huu wa kampeni na hata baada ya uchaguzi. Steve Shitera ana maelezo zaidi.
Mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua aliendelea na mfululizo wa kampeni, mara hii akiwasili kaunti ya Nakuru. Aliongoza kampeni za kumtafutia kura Raila Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9. Na suala la ufisadi lilipewa kipaumbele na kutajwa kama kikwazo cha maendeleo nchini.
Na muangalie kila mtu safari yake. Kama ni driver unaajiri kupeleka gari yako, usikie amegongesha gari mbili tatu, huwezi ukamwajiri. Naye mwanasiasa, kama sifa yako ile iko juu sana ni nduru ya ufisadi, wachana na hao.
Sisi ni timu ya kuangalia mali ya umma, kuhakikisha mali ya umma ibaki kwa umma.
Mtu anakuja hapa anawaambia ati hamna maji, ati atawasaidia kuleta maji. Ataleta namna gani na amekula ndamu tatu?
Aidha, Karua aliwataka wakazi wa Nakuru kuishi kwa amani kabla na baada ya uchaguzi.
Kwa hivyo uelewe umelindwa mahali popote ulipo. Bona wewe ni Mkenya, bona wewe ni binadamu.
Tumesema na tumedhihirisha ya kwamba hii serikali ya Raila Amolo Odinga inayochunga kina mama, inayochunga youth, hapo ndio tuko na hatubanduki.
Pia walitoa ahadi za kufufua kilimo cha pareto na kuimarisha masoko ili wakulima wapate manufaa kiuchumi.
Tumebadilisha chai, kahawa, maziwa saa hii amumwagi, bei imeenda juu. Tumerudisha kilimo ya pareto. Already mmeanza ile kampuni tumefungua, ile Mandeli ilikuwa hapo tunamalizia.
Msafara wa Karua ulianzia Molo na hatimaye Nakuru mjini. Hapo kesho mgombea mwenza huyo wa Raila Odinga ataendeleza kampeni ya Azimio kaunti ya Nakuru. Huku siku zikizidi kuyoyoma na uchaguzi mkuu ukikaribia, Karua anakaza daluga zake akilenga kilele cha Mlima Kenya. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nakuru.